Ya Dodoma TV.
E bana, yes, Jumatatu tunaianza hivi katika News Express kama ilivyo ada, tunaangazia yale ya kimichezo, japo kwa uchache tunakupa tu yale ambayo yanajiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Yes, tuanza na lipi? Tumeona Haji Manara pia akiamua kujirudi na kuweza kuomba msamaha kwa waziri wenye dhamana ya michezo kwa kile ambacho alikuwa amekisema siku chache zilizopita kuhusiana na yeye na lile jambo la kwamba kwenye mambo ya mpira kunapaswa kuwepo na kuheshimiana na vitu vingine pia. Nakumbuka Haji Manara hivi juzi hapa alifungiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kutojihusisha na soka kwa miaka 2 pamoja na faini, na mwisho siku yeye akaitisha press ambayo aliweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo wengi pia waliona kwamba haikuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuweza kuanza kuongea, na mwisho siku baadhi mingine pia mwenyewe amejirudi na kuanza kuona kwamba kumbe hakuongea ambavyo inapaswa kuwa. Pale pale Jangwani ni kwamba yes, Rais Engineer Hersi Said wa klabu ya soka Yanga ameshaanza mambo na kuunda baadhi ya vitu ambavyo kwake yes yo anaamini kwamba vitakwenda ipasavyo kutokana na kile ambacho yeye anakitengeneza ndani ya timu hiyo. Of course tumeshapata taarifa kwanza ya Senzo Mazingisa ambaye ameondoka klabu ya soka ya Yanga kuanzia jana tarehe 31 ndio ilikuwa mwisho mkataba wake. Kwa hivyo tayari ameshaanza kuunda kamati maalum kama kamati ya wiki ya mwananchi, ambako basi kuna wajumbe 7 ambao wameweza kuteuliwa ili basi kuweza kuongoza wiki ya mwananchi, na ina wajumbe pia ndani yake. Lengo ni wiki ya mwananchi ifane na iwe nzuri. Tarehe 6 nakumbuka ndio itakuwa hatima yake, na Yanga watacheza mchezo pia siku hiyo kuanzia timu ya wanawake na shughuli mbalimbali pia za klabu ya soka Yanga, alafu timu ya wanaume ambayo ni kubwa itacheza mchezo na timu moja. Taarifa inasema kwamba ni pale Zambia ndio timu ambayo itakuja kucheza na klabu ya soka Yanga katika mchezo wa wiki ya mwananchi. Lakini pia tunafahamu kwamba Saadi Kayembwa ameteuliwa pia na Engineer Hersi Said, bila kusahau Walter Harrison ambaye alikuwa ni CEO klabu ya soka KMC, sasa atakuwa meneja klabu ya soka ya Yanga akichukua nafasi ya Hafidh Saleh ambaye amepelekwa upande wa match coordinator ama team coordinator kwa timu hiyo katika safari mbalimbali pia na kila aina ya mchezo na kila kitu. Basi Hafidh Saleh ndo atamia kula, alafu Walter Harrison anatoka KMC anaingia pale Jangwani, mambo yanakuwa namna hiyo. Lakini pia taarifa ambayo ipo wakati wote pia kuna idara pia ambazo zitarekebishwa. Yes yo. Idara pia ya habari na mawasiliano, kuna tetesi kubwa sana kwamba kuna mtu ambaye atatangazwa wakati wowote pia. Maana yake ni kwamba kama itakuwa hivyo, Hassan Bumbuli kuna uwezekano mkubwa sana asiendelee kuwa mkuu wa idara ya habari na klabu ya soka ya Yanga. Itakuwa hivyo ama vinginevyo, kwa sababu ni uongozi mpya, vitu kama hivyo vinatokea, tuweze kusubiri. Kumbuka Bumbuli aliingia kwenye idara hiyo tangu tu alipoingia madarakani rais wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga ambaye ameondoka hivi siku za karibuni kabla ya uchaguzi ambao amemfanya rais mpya kuwa huyu wa sasa Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kila utawala una zama zake, wanasema hivyo. Kwa hiyo haya yote yanaweza kujitokeza wakati kuanzia hivi sasa tumeanza kuona kamati mbalimbali zinateuliwa, idara mbalimbali zinabadilishwa pia nafasi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hiyo ni kwa upande wa Simba bana. Simba wachezaji wao watano ambao walikuwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ni kwamba imeonekana itakuwa ngumu kuelekea pale nchini Misri Ismailia. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu mpaka vitimia, alafu timu inarejea nchini tarehe 5, inaonekana vile itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo wachezaji wote watano ambao wapo timu ya taifa Taifa Stars sasa ni kwamba watabaki na timu itarudi itawakuta hapa kuelekea siku ya Simba Day ambako tayari Simba wamezindua hapo jana pia kule Mbagala. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda inavyopaswa. Upande wa Simba pia mambo yapo na, lakini Simba pia leo watacheza mchezo maalum wa kirafiki ambao bila shaka utakuwa ni wa mwisho. Baada ya hapo watapata kile ambacho wanaamini wamekipata kabla ya kuanza safari ya kurejea Tanzania tarehe 5. Yes, tunasubiri kwa hamu sana msimu mpya uweze kuanza bana. Tetesi za usajili pia ziko nyingi sehemu tofauti tofauti.
Nimeona Makame Buya akielekea Kagera Sugar kutokea Polisi Tanzania, lakini pia pale Azam ambao nyewe pia wako pale Misri, taarifa ambayo ipo ni kwamba Mudathir Yahya Bas ambaye alikuwa amewekewa mkataba mezani aweze kusaini, lakini akaja saini kwa sababu ya timu ya taifa, na amecheza juzi mechi na Somalia, aliingia badala ya Showboy. Sasa ni kwamba taarifa, Azam wameamua wasiendelee na ishu ya mkataba. Kwa hiyo Mudathir Yahya Abbas msimu ujao tutamuona kwenye timu mpya baada ya kuishi Azam kwa muda mrefu sana. Alisha kutoka pale akaenda Singida. Yeah, Singida kipindi ile Singida United, yeah. Yes, chini ya kocha Hans Pluijm alienda Singida akawasha moto sana Azam, akaona ngoja tumrudisha, akamrudisha. Safari hii pia wameamua kuachana kikawaida, mkataba umeisha, alikuwa mezani hajasaini, na Azam pia kwa Misri wameona haina haja kusaini, kwa hiyo wameachana kiaina. Taarifa ipo hivyo. Uthibitisho ndio bado ambao tutauona hapa siku zinazofuata. Sasa hii inafanya Mudathir Yahya Abbas au na machaguo ya kuelekea timu yote ambayo anatakaye mwenyewe, japo mimi binafsi naweza kaona kwamba mara mwisho alichezea Singida United, yes, sio Singida Big Stars, ni tofauti. Lakini wakati anaondoka pale Singida alirudi Azam akaungana na kocha yake Hans Pluijm. Hans Pluijm safari amerudi kwa Singida Big Stars. Je, anaweza kaendelea akaelekea tena Singida ama ataelekea timu, sababu alishakutokea na timu za Simba na Yanga kipindi fulani, lakini kwa sababu tayari Simba na Yanga naamini wameshafunga sajili zao na kumuingiza mtu wakati ligi inaanza inaweza isiwezekana. Kwa hiyo chaguo la kwanza ni timu hizi zingine kuanzia Singida Big Stars ama nyinginezo pia tutaweza kwenda kuona. Bana, yako mengi sana najua, tutaendelea kukupatia yale ya kimichezo, lakini kimataifa kwa haraka sana, yes, kwenye ligi, kwenye michuano ya Euro ya wanawake England wameweza kuwafunga Ujerumani, na England mara nyingi sana kila wakijaribu kutaka kuchukua ubingwa wa Euro kwa upande wa wanawake wanashindwa. This time around wamesema haiwezekani, wamemfunga Ujerumani baada ya dakika 120 bao 2-1 na kuweza kubeba ubingwa wa Euro kwa upande wa soka la wanawake. PSG pia wameweza kuchukua ubingwa. Of course weekend iliyoisha tumeona mechi tofauti tofauti zikichezwa kuashiria ufunguzi wa ligi mbalimbali barani Ulaya ambazo zinaanza kuanza weekend hii, ikiwemo pale England. Tulishuhudia pia Man City akiweza kuchapwa na Liverpool bao 3-1 katika mchezo wa ngao ya hisani, ngao ya jamii, na Liverpool sasa wanabeba ubingwa baada ya miaka 10 na kupita bila kubeba ubingwa hiyo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Pale Ujerumani pia tumeshuhudia Sadio Mane naye akiwajibu Liverpool kwamba amechukua ubingwa mapema mchana, mimi nauchukua usiku. Bayern Munich alishiriki pia kufunga bao, wakaweza kubeba pia kombe, lakini pia PSG tumeona hapo jana pia wenyewe wameweza kubeba kombe. Hivi ni viashirio vya msimu wa ligi mbalimbali barani Ulaya ukirejea. Lakini taarifa kubwa zaidi ni ya Ronaldo. Ronaldo jana amerejea pale Old Trafford kucheza mchezo wake kwa mara ya kwanza chini ya kocha mpya Erik ten Hag. Cha ajabu dhidi ya Rayo Vallecano, Ronaldo amecheza dakika 45 akatolewa. Baada ya hapo hakukaa kabisa hata bench, jamaa akabidi asepe. Alienda wapi haieleweki, imeacha gumzo. Anamaanisha nini? Kwamba akupendwa labda kucheza ile mechi labda kipindi kimoja akaondoka, ama labda tu anataka aende ana force kuondoka ama vinginevyo. Kocha Erik ten Hag hajasema chochote kwa kile ambacho Ronaldo amekifanya jana. Daima mashabiki wa Manchester ambao wanaona kama vile Ronaldo sasa anazidi mipaka. Nini kitatokea? Jambo la kusubiri na kuweza kuona, je, Ronaldo atabaki Manchester ama ataondoka? Tusubiri tuweze kuona. Yes, kwa leo tuishie hapa. Yako mengi sana lakini ndo kwanza tunalianzisha tena kwa mara nyingine. Endelea kuwa nasi. Nyuma kamera pale Director Chata, nimekuwa naye, lakini mimi naitwa Matereka Junior. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Dodoma TV, lakini pia Director Chata kwenye Instagram, mimi mwenyewe Matereka JR, ili tuweze kuangazia yale mengi ya kimichezo na mengine mengi ambayo basi yanajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo.
News Express ndani ya Dodoma TV.